Yes, mwana Sawa Sawa Digital, ukizungumzia moja kati ya harusi au sherehe ambazo zilifanya poa au kuwa kubwa zaidi na kuwa tishio kutokea hapa Afrika ni ndoa ya Davido pamoja na mkewe Chioma. Ni moja kati ya ndoa ambayo ilitumia gharama kubwa sana katika maandalizi yake, lakini pia katika kuweza kutayarisha mpaka ndoa hiyo iweze kukamilika. Watu wengi walikuwa wanatamani na Davido aweze kumuoa Chioma, lakini kutokana na the way ambavyo yupo Chioma sio mtu mwongeaji sana au mtu ambaye anasikika sana katika peji za udaku udaku, sijui vitu kama hayo ni mengi sana ambayo anakuwa anatokea, na ndio maana Davido ameamua kutulia na yeye. Tunajua kabisa kwamba Davido ana watoto watano, lakini watoto hao wako tofauti tofauti kwa akina mama wanne. Lakini pia yeye ameweka wazi kwamba Chioma ndiye mwanamke ambaye atadumu naye katika hao wote, hata kama wengine wana watoto. Davido ameweza kusema kwamba hataki matatizo tena na hawezi kumsaliti Chioma, akisisitiza kwamba anamtosha kabisa katika kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji. Lakini pia kauli hiyo imekuja kufuatiwa mara baada ya madai ya wanawake kadhaa ambao wanamuhusisha kwenye kashfa za kuzaa naye. Davido ameeleza wazi kwa kwamba tayari yeye ana watoto watano kama nilivyokuambia, kutoka kwa wanawake wanne tofauti, na sasa anachagua kuwa mwaminifu kwa Chioma ili kulinda heshima yake na familia na kuweza kupata utulivu katika maisha yake ya sasa. Imagine hata ungekuwa wewe umeoa alafu umetumia gharama nyingi kama ambazo umeshuhudia ndoa ya Davido ambavyo ilikuwa. Hebu angalia zile gharama zilizotumika, alafu eti kirahisi rahisi tu uweze kuachana naye na kuweza kuwa na mwanamke mwingine ambaye anasema yeye amezaa na wewe wakati wewe unakuwa unajua kabisa. Na hii inatokea kwa sababu mastaa wetu wengi sana wamekuwa wakizaa na wanawake tofauti tofauti. So mwanamke anaweza kahisi kwamba nikisha date au nikisha kuwa na mahusiano na mtu fulani, nikipata ujauzito kwa sababu ya utajiri wake lakini pia ufamous wake ataweza kunisikiliza kwa sababu alishawahi kuwa mpenzi wangu, so hata nikimwambia na mtoto wake hawezi kunikatalia. So Davido ameweza kuliweka wazi kwamba yeye ana watoto watano na watoto hao mama zao ni wanne. Kwa hiyo na sasa hivi hayuko tayari kuwa na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya Chioma ambaye anamheshimu lakini pia anaishi naye kwa sasa kama tunavyojua. Sisi kama Sawasawa Digital tunakuletea taarifa zote ambazo unastahili kuzipata kutokea nje na mipaka ya Tanzania, unazipata zote. Subscribe channel yetu ili kuweza kupata taarifa zote. Tunakwambia habari kiganjani mwako.